Mkuu wa wilaya, tunaamini kwamba wilaya ya Arusha bila ushoga inawezekana.
Kabisa kabisa.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo?
Tena hilo naomba niongee tu kwa kirefu sana. Swala hili limekuwa ni tatizo kubwa sana katika jiji letu la Arusha. Na mimi kwenye mikutano mbalimbali ambayo nimekuwa nikihudhuria, nimekuwa nikilisema, lakini hata leo mkuu wetu wa mkoa na ikasisitiza. Swala la ushoga ni swala ambalo yani kwa Arusha unaweza kusema lina watu wengi sana. Sisi tumekubaliana kwamba Watanzania tunazo mila zetu, tuna utamaduni wetu na tunayo miko yetu. Lazima tuiheshimu na tuisimamie. Hayo mambo ya ushoga kwetu sisi hayakubaliki kabisa. Sio ushoga tu, kuna ushoga, ulawiti na usagaji.
Sasa.
Na tumekaa sisi na wakuu wa shule wote, private na government, na wadau wengine, tukakubaliana kwamba tusaidie, kwa sababu kulikuwa na watu wengine wanakuja kama kwamba wanakuja kutoa elimu shule sijui nini, kumbe huko ndani wana ajenda zao.
Misaada na vitu vingi. Wana agenda.
Sisi kwanza tumetoa marufuku, nimetoa marufuku kama mkuu wa wilaya, hakuna taasisi yoyote itakayokuja kufanya elimu bila mimi kuijua kiundani wake, nijue wanafanya nini.
Ndio.
Lakini vile vile tuna kumbi za starehe,
No.
Yes.
Club zipo, na leo tulikuwa tunaongea, tunaweka mkakati kabisa.
Ndio.
Wapo sasa hivi wanafanya biashara waziwazi. Tutawakamata. Tutawakamata na tutawafikisha mahakamani. Tushaanza kuwakamata.
Vipi kwa wenye hayo maeneo?
Tutawaita, tumekubaliana kuwaita, tuwaambie, kwa sababu tukimkuta pale na wewe umemruhusu, wote mtakuwa wakosaji.
Ndio. Yeah. Nahusika.
Kwa hiyo tutahakikisha kwamba yani tunalinda utu wa Watanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa wamiliki wa kumbi za starehe na baa, hata saruni, nikwambie hata saruni.
Sema master.
Kuna baadhi ya saruni zipo, yani ukijulikana kabisa kwamba hii ni saruni ya mashoga, waache hiyo biashara.
Ziko hizo saluni ambazo sasa hivi wamejikita kwamba wanatoa huduma fulani, sijui massage, sijui nini na nini nyingi sana.
Na zipo ambazo mtu akikwambia kwamba yani kama unataka mambo ya ushoga, kuna watu wanazijua kabisa.
Wanajitangaza sana sasa hizi.
Ngoja tutaendelea bado tunaendelea kufanya utafiti wetu, tutazibaini. Kwa kweli tutachukua hatua za kisheria. Na uzuri sheria zetu ziko wazi. Yani hakuna kupapasa. Mtu akimkamata miaka 30 na mhusu. Mimi niwaambie kabisa kwenye jambo hili sina mzaa hata kidogo.
Okay.
Tuwaambie kabisa wote wanaojiinvolve kwenye haya mambo, na tukigundua kuna klabu ambayo ni kituo cha haya mambo tunafuta, wala hata tuulize, tunafuta, tunanyang'anya leseni.
Yeah.
Natoa rai kabisa kwa klabu zote wawe makini kuchuja watu wanaenda pale. Mtu kama ni shoga akienda pale kwa ajili ya kunywa na kufanya maisha mengine kama mwananchi wa kawaida, it is okay. Lakini akienda pale kwa maana ajili ya business na ikaonyesha na mazingira ya kufanya biashara, ndugu yangu, yani aombe. Yani hili jambo halina sali ya mtume kabisa. Kati ya vitu ambavyo navisema kwa uchungu ni hili jambo, kwa sababu tumeshuhudia mambo mengi, yani kesi zimekuwa ni nyingi.
Yeah.
Yani hili jambo lazima wote tushikane. Tumeshaongea na viongozi wa dini, lakini tumeongea na viongozi wa mitaa, lakini tuongee na nyinyi vyombo vya habari, mtusaidie, kwa sababu hii generation tusipoiokoa tunaenda kuipoteza kabisa.
Kabisa. Yeah.
Na wenzetu hatujui kwamba malengo yao ni yapi. Kile habari ya kutuambia kwamba mambo ya ushoga ni haki ya binadamu, tunashindwa kuwaelewa. Tunajiuliza, kati ya njaa, kati ya magonjwa, kipi au elimu, kipi ni haki ya binadamu?
Ni haki ya binadamu.
Kwa nini watu wanakufa? Wanakufa kwa njaa,
Njaa, maradhi.
Maradhi.
kwa maradhi mbalimbali, na hayo misaada haionekani.
Hiyo misaada haiendi.
Kwenye ushoga kwamba haka ka group eti kanaonekana ni ka group maarufu sana.
Wanaleta msaada huko.
We, hiyo habari haipo kabisa.
Vijana wana left magrupu.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii sasa inaweka wazi kabisa kwamba kwa upande wa Arusha hili ni jambo ambalo tumelikataa, na inatuambia kwamba sasa tukiwashtukia au tukiwaona tutoe taarifa moja kwa moja.
Tumelikataa kabisa.
Kuna namna ambavyo labda halmashauri nani ofisi yako ambayo inaweza ikatuweka wazi kabisa kwamba labda bwana, mkiona au ukihisi au ukimwona mtu ambaye unaona kabisa kwamba huyu nchenga huyu, na kuna namna ambavyo wanafanya hizo mambo, Uripoti kwenye ofisi yako kwa namna gani?
Hatuwezi tukaweka mipango wazi kwa sababu watu watashtuka.
Yes. Sawa.
Watashtuka na watakuwa juu yetu. Sisi tunachokitaka tu ni wahakikishie kwamba hili jambo tunalifuatilia kwa makini sana na tumeshaanza kukamata.
No.
Hatuambii nani anakamata.
Yeah.
Sisi mtuambie tu kwamba wako wapi. Basi imeishia hapo.
Pengine kwa unajua kama kuna labda namba au platform ambayo mtu anaweza akatoa hizo taarifa, labda bana sehemu fulani kuna jambo fulani linaendelea silo, ili liweze kuwafikia na nyinyi kwenda kutekeleza yale ambayo mnataka kuyafanya sasa.
Yes, ofisi zetu ziko wazi. Ofisi zetu ziko wazi. Wewe njoo tueleze bwana kuna jambo hili. Sisi instantly tulifanyia kazi.
Kwa hiyo mtu atakapowaona anaweza kapiga simu polisi.
Na
Sitaki nikasema mipango yote.
sema
Kwa sababu akimuona polisi watakuwa nakimbia.
Hata wanakimbia watajua.
lakini kingine ambacho
Sisi lakini nikwambie kabisa kwamba jambo hili tushalimaliza na tushaliwekea utaratibu wake.
Okay.
na kingine.
Kwambia kwamba katika mambo yote hayo tumewekea utaratibu. Lakini kuna mambo ambayo yani adhabu zake kisheria zipo. Lakini hatutaruhusu kuona mji wetu unachafuka kwa ajili ya vitu ambavyo hata Mwenyezi Mungu hapendi. Na mimi nilikuwa nawaambia ndugu zangu kwamba yani ndio maana inafikia pahala tunapata majanga ya ajabu ajabu kwa sababu tu tumefanya machukizo mengi mbele za uso wa Bwana. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuliopewa dhamana tunalazimika na tunawajibika kutendea kazi, kutendea haki nafasi tulizopewa kwa kusimamia misingi na utu wa binadamu.